Sawa.
Kutoka kwa George Mark, Rombo Kilimanjaro anasema hello kaka Sky, naitwa George, nipo Rombo Kilimanjaro. Nauliza hivi, kwa nini Amerika amemwekea Cuba blockade, hapati mafuta wala bidhaa, halafu Urusi upo kimya? Kwa nini Urusi haina uwezo wa kupeleka wanajeshi wa kumsaidia na kumsaidia Cuba?
So nadhani tulishai kugusia hapa, kuna kitu kinaitwa Monroe Doctrine. Monroe Doctrine ilibuniwa na kulikuwa kuna rais mmoja Marekani ambaye anaitwa Monroe, ambaye basically alichokisema ni kwamba sphere of influence, kwamba Latin America wanaita the Marekani, United States of America wanaita backyard, kwamba uani kwetu. Kwa hiyo walichokuwa namaanisha ni kwamba chochote kinachoendelea katika backyard yao, katika ua wao, ni hairuhusiwi nchi nyingine yoyote kuinterfere. Na hiyo walianzisha kipindi kile kuwatoa Spanish, kwa sababu ukisikiliza Latin America wetu, watu wengi South America wengi wanaongea Kispanish, Kiportuguese ndo asilimia kubwa, kwa sababu wao ndo walitawala enzi hizo. Na hii pia ni somo ambayo watu wanatakiwa wajifunze kwamba kwenye historia kuna kipindi the Portuguese Empire, ufalme wa Kiportuguese ndio ulikuwa wenye nguvu zaidi, na ndio maana hata huku kwetu Kiswahili pia kimechangia Kiportuguese, na kuna sehemu walitawala, ila kuna kipindi ilikuwa the Spanish Empire ambayo ndio ilikuwa the superpower of the so walikuja na hiyo Monroe kutoa hizo nchi zote zisiweze kuwa na influence katika Latin America, na wao ndo wabaki kuwa na influence, na ndo wakaanzisha kitu kimoja ambao mwisho wa siku ilibidi CIA waje wakiri, walikuwa wanauza madawa katika black community ndani ya Marekani ili kupata hela ya kufadhili guerrillas na vita vya Latin America ili waweze kutawala. Kwa hiyo kwa ufupi, ile eneo ni eneo lao, hawaruhusu nchi nyingine yoyote iweze kuwa na influence katika eneo lile. Cha kwanza. Cha pili, pale ni karibu zaidi kwa Marekani. Haiwezi, utapeleka silaha kiasi gani za kutoka China, za kutoka India, za kutoka Iran, za kutoka Urusi ziende pale ziweze kumsaidia Mcuba aweze kupambana na Marekani. So technically there is no way. Wanachokifanya na walichokifanya miaka yote ni kwamba wao Urusi na tangia za Soviet wanakuwezesha wewe uweze kupambana mwenyewe, na hakuna mtu aliyeweza kuimaster hii zaidi ya Iran. Iran ndio nchi pekee ambayo ilitumia msaada wa nje wa kuweza kujiwezesha wenyewe waweze kupambana wenyewe. Nchi nyingi sana zimebaki kutegemea msaada huu, asilimia kubwa ya jeshi la nje liweze zikawasaidia. Kwa hiyo Cuba ni moja ya maeneo ambayo yako very strategic kwa sababu ni karibu sana kutoka Cuba kwenda Marekani, na ndio maana kulipokuwa kule ile the Cuban Missile Crisis ilikuwa ni a very big deal, kwa sababu Mrusi au Soviet Union kipindi kile kuweka silaha pale ambazo zilikuwa ni offensive weapons ilikuwa ni hatari sana kwa Marekani, kwa sababu kuna engagement time inakuwa ni ndogo sana. Lakini ni nchi ambayo mpaka leo imeweza kuwa defiant dhidi ya Marekani tangia enzi za Castro mwenyewe na mpaka uongozi uliopo hawakubaliani na Marekani, so wanaweka pressure ya kuweza wanaifanyia blockade ambayo ni haramu. Henry atakuja kuelezea kwamba blockade au sanction, vikwazo vyoyote ambavyo vikwazo pekee ambavyo vinatambulika kimataifa vinatakiwa viwekwe na United National Security Council, ndo bodi pekee ambayo inaweza ikaweka vikwazo halali. Henry anaweza akanikosoa if I'm wrong. Kwa hiyo vikwazo ambavyo vinawekwa dhidi ya Cuba ni haramu, blockade inawekwa dhidi ya Cuba ni haramu. Yote hii ni mbinu ambayo wamekuwa wanaitumia muda mrefu. Watu ambao wanafuatilia nadhani mnafahamu kwamba hata Saddam kipindi kile walimwekea sanctions za miaka 10, baada ya kudhoofika ndo akamvamia. Same thing kwa Syria, same thing kwa Iran, same thing kwa Gaddafi. Huwa wanakuwekea vikwazo, wanakudhoofisha, then wanakuja na kuna ile issue ya Bay of Pigs ambayo sitataka kuiongelea, lakini the idea ni kwamba walikuwa wanataka waivamie, waichukue kinguvu kwa kutengeneza false flag. Kwa hiyo kwa ufupi, haiwezekani na haitotokea China wala Urusi wala nchi yote kupeleka majeshi katika Latin America kutetea nchi dhidi ya Marekani kwa sababu logistically haiwezekani, yani they will be crushed kwa sababu Marekani ule yuko maeneo ya kwake ya nyumbani. Kwa hiyo I hope anaelewa hiyo.
Sasa kuna addition kwa hilo hilo swali kutoka kwake. Anasema swali la pili, je, nini kitatokea iwapo Cuba wataendelea kukaza hivi hivi mpaka mwisho? Ni madhara gani watapata zaidi baada ya uchumi wao kufa? Je, Marekani ataivamia Cuba kama kwa Maduro? Ni ipi hasa nafasi ya China na Urusi kwa Cuba?
Sawa. Kwa hiyo Urusi na China nafasi yao kwa Cuba ni msaada wa aina kuu mbili. Ya kwanza ni diplomatic, lakini haina uzito kwa sababu wataongea, watatoa matamko na tumeshasikia wakitoa matamko na watakemea, lakini haisaidii kwa sababu Marekani hafatishi sheria za kimataifa, so haina nani, hata ukipeleka resolution UN haitokuwa na saidia yote, lakini at least ni kwamba mtu anaongea, someone is speaking up. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kitakachotokea ni kwamba sasa hivi umeme wenyewe ni wa shida kwa Cuba kwa sababu ya nishati kuwekewa vikwazo vya nishati isiwafikie. Kwa hiyo hali yao ya kiuchumi itazidi kuzorota, na hiyo ni psyops, ni njia ya ku break down mtu, kumvunja mtu kisaikolojia kabla ya kumvunja mtu kisaikolojia kabla ya kumvunja hello?
Endelea kaka, tuko pamoja.
Okay, so ni njia ya kumvunja mtu kisaikolojia kwamba anapokuwa na njaa, anapokuwa mambo yaendi, kuna pressure ya raia, unaona hali mbaya mtaani, kwa hiyo unawademoralize. Then ukija na deal ambayo hata kama sio nzuri, wanaweza wakakubali, au unaweza ukawatishia kwamba hali wanapoona kwamba wame lose hope, then ni rahisi kumvunja na kupata sheria na kupata baadhi ya matakwa ambayo yanakuwa favorable kwa wao. Na moja ya kitu ambacho wanajaribu kupush, wanataka Marco Rubio aende akawe rais wa Cuba. Marco Rubio asili yake ni Mcuba. Kwa hiyo kuna usemi huo tushakusikia hapo before, wanaangalia kwamba kuna uwezekano Marco Rubio aende, lakini pia kukishakuwa hali ni mbaya, ni rahisi sana kutengeneza defection kwamba ukahonga viongozi waandamizi wa jeshi au wa juu ili wasaliti nchi yao kwa sababu hali yao ya kiuchumi ni mbaya. Utawaahidi hela nyingi sana, utawaahidi nafasi aidha ya katika serikali mpya, au utawaahidi kwamba familia zao na watu wao wataenda katika utawachukua Marekani au vitu kama hivi. Kwa hiyo ina faida kadhaa kwenye operational aspect ya psych warfare, na ndio maana wale wataalamu wale torturers ambao kuna watu ambao kazi yao ni professional torturers, anaweza wakakuweka kwenye chumba kina mwanga mkali, kina mziki wenye makelele, wanakunyima usingizi hata siku 3, they break you down psychologically kiasi kwamba you are ready to accept anything just to get out of that. Kwa maana kwamba wanakuvunja kisaikolojia ya kiasi kwamba wewe uko tayari kukubali chochote au kufanya chochote ili utoke katika hali ile.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji.
Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.